Wananchi na Watanzania wenzangu, siku kama ya leo mwaka jana niliwaambieni maneno yafuatayo na naomba kuyanukuu. Katika siku ya mwisho ya mwaka huu, naomba niwapongeze wote kwa kufikia mwisho wa mwaka huu. Niwape pole wote ambao ndugu, jamaa, marafiki na majirani zao walimaliza mwendo wao kabla ya kufikia mwisho wa mwaka huu, na wale wote ambao mwisho wa mwaka huu na siku ya kwanza ya mwaka ujao itawakuta wakiwa wagonjwa mahospitalini, wafungwa na mahabusu magerezani, au wakiwa katika hali nyingine yoyote isiyokuwa ya neema na furaha. Salamu hizi zina uzito wa kipekee mwaka huu kwa sababu miongoni mwa wanaomalizia mwaka huu na kuanza mwaka ujao wakiwa ndani ya kuta za magereza ya watesi wa wananchi wetu ni pamoja na mwenyekiti wetu wa chama Mheshimiwa Freeman Aikaeli Mbowe na walinzi wake watatu. Kama Albert Einstein, pengine mwanasayansi maarufu kuliko wengine wote wa karne iliyopita, alivyowahi kusema, mwaka mpya unatupatia fursa ya kujifunza kutokana na ya jana, kuishi kwa ya leo na kutumainia kwa ya kesho. Kama ilivyokuwa kwa mwaka wa kabla yake, 2021 ulikuwa mwaka mrefu sana kwa nchi yetu. Ulikuwa mwaka wenye milima mingi na mabonde kadhaa. Kwa vyovyote vile, ulikuwa mwaka wenye mafundisho mengi. Watanzania wenzangu, tuliuanza mwaka huu huku mwanasheria Tito Elia Magoti na mwenzake Theodori Giani, wote wa Kituo cha Sheria na Haki za Binadamu, wakiwa wafungwa wa maoni, na Mdude Nyagali wa Chadema akiwa mfungwa wa kisiasa. Leo tunaumalizia huku watatu hawa wakiwa huru na Mdude Nyagali akiwa anaandika kitabu kuhusu mateso aliyokutana nayo mikononi mwa watesi wake na watesi wetu. Tuliuanza huku mashehe wa Uamsho kutoka Zanzibar wakiingia mwaka wao wa 8 kama wahanga wa tuhuma za uongo za ugaidi na sheria za kikandamizaji za utawala huu. Tunaumalizia huku mateka hawa wa utawala wa Magufuli wakiwa huru. Hata mimi mwenyewe niliuanza nikiwa na kesi 6 za michongo, lakini naumalizia huku nikiambiwa kesi zote hizo zimefutwa. Tuliuanza huku tukiwa na hofu kwamba yule aliyejiita mtetezi wa wanyonge angebadilisha katiba na kujiongezea muda wa kututawala tutake tusitake. Tunaumalizia huku akiitwa mwenda zake na wale wanyonge wake aliowauzia vitambulisho bandia vya machinga wakivurumishwa kila mahali katika mitaa ya miji na majiji yetu kwa nguvu za kijeshi na kwa ukatili mkubwa. Ni mwaka ambao tuliambiwa kwamba kudai katiba mpya ni chokochoko, kwamba katiba mpya haitatuwekea chakula mezani wala kutupatia huduma za afya, elimu au maji ya kunywa. Tunaumalizia huku wale waliotuambia maneno hayo wakituahidi kwamba sasa watapiga kiraka kingine kwenye katiba iliyopo ili kuondoa mambo yanayolalamikiwa sana. Ama kweli, kama anavyosema mwanazuoni maarufu wa Kimarekani mwenye asili ya Jordan, Nido Qubein, hali yetu ya sasa haiwezi kutuamulia tunakoweza kwenda, bali inatuamulia mahali tunakoanzia tu. Ndugu wananchi, yote mema niliyoyasema hapo juu kuhusu yaliyotutokea na mengine mengi ambayo sijayasema hayakutokea kwa bahati tu au kwa kuonewa huruma na mtu yeyote. Tuliyapigania na kuyadai kwa njia mbalimbali na kwa nyakati tofauti tofauti ndani ya nchi na katika uwanda wa kimataifa na wa kidiplomasia, kama nilivyoelezea katika salamu zangu za mwaka jana. Kama ingekuwa ni huruma, basi na mashehe, viongozi na wanachama wetu na watuhumiwa wengine wengi ambao bado wanateseka katika magereza na mahabusu mbalimbali za mikoa ya Arusha, Mwanza, Dar es Salaam na kwingineko katika nchi yetu. Mwenyekiti Mbowe alimuomba Rais Samia, ikimpendeza kwa maneno yake, kutupatia nafasi ya kukuona siku, saa na mahali itakavyokupendeza kwa mazungumzo ya faragha yenye lengo la kufungua ukurasa mpya kwa nchi yetu. Watanzania wenzangu, Rais Samia alijibu barua ya Mwenyekiti Mbowe wiki moja tu baadaye, yaani tarehe 16 Aprili. Naomba kunukuu sehemu muhimu zaidi ya majibu ya rais. Inasema hivi: baada ya kusoma barua hiyo, Mheshimiwa Rais ameelekeza nikujulishe anashukuru kwa salamu za rambirambi na pongezi. Aidha, ameelekeza tarehe ya kukutana naye mtajulishwa. Ndugu wananchi, hatukujulishwa tarehe ya kukutana na rais na hatujajulishwa hadi leo hii. Badala yake, mtu aliyemwandikia rais barua ya heshima na unyenyekevu mkubwa kiasi hiki yupo gerezani tangu tarehe 21 Julai akikabiliwa na kesi ya mchongo ya kula njama na kufadhili ugaidi, na endapo jaji aliyeteuliwa na Magufuli atamkuta na hatia, atahukumiwa adhabu ya kifungo kisichopungua miaka 30 jela. Na kama ambavyo tumeshuhudia mahakamani, kesi hii inategemea ushahidi wa michongo uliopatikana kwa kutesa watuhumiwa ili wakiri makosa ya kuchonga. Ndugu wananchi, sisi wa Chadema tumedai, tunadai na tutaendelea kudai mwenyekiti wetu na walinzi wake waachiliwe huru bila masharti yoyote. Mwenyekiti Mbowe hana na hajawahi kuwa na hatia ya kosa lolote la jinai, achilia mbali kosa la ugaidi. Kama mnavyofahamu, nililazimika kuikimbia nchi yetu ili kuokoa maisha yangu kutokana na jaribio la mauaji la tarehe 7 Septemba 2017 na kutokana na vitisho vya mauaji mara baada ya uchafuzi mkuu wa mwaka jana. Na hii inamhusu Mheshimiwa Godbless Lema ambaye naye alilazimika kukimbilia uhamishoni Canada kwa sababu hizo hizo. Kama chama tulitarajia kwamba baada ya usiku wa giza nene wa utawala wa Rais Magufuli kufikia mwisho mwezi Machi mwaka huu, Rais Samia na serikali yake ingefungua ukurasa mpya wa maridhiano na mapatano ya kitaifa kwa kutuhakikishia usalama wa maisha yetu na uhuru wetu. Licha ya jitihada zetu binafsi na rasmi za kutaka maridhiano ili tuweze kurudi nyumbani na kuendelea na shughuli zetu kama wananchi wengine, serikali ya Rais Samia haijachukua hatua yoyote kutuhakikishia usalama na uhuru wetu na wala haijachukua hatua zozote kuchunguza jaribio la mauaji dhidi yangu. Badala yake, kumekuwa na kauli nyingi za kejeli ambazo zimetolewa katika nyakati tofauti na jeshi la polisi na viongozi wake wa kisiasa. Pamoja na serikali kushindwa kutuhakikishia usalama na uhuru wetu, hatuwezi kuendelea kuishi uhamishoni bila ukomo. Hivyo, katika kikao chake cha tarehe 28 Disemba, Kamati Kuu ya Chadema ilijadili swala la kurudi kwetu kwa kina na kuazimia kwamba mimi na Mheshimiwa Lema tuanze kufanya maandalizi ya kurudi nyumbani kati ya mwezi Machi na Aprili ya mwaka mpya 2022. Kamati Kuu iliazimia kwamba kwa upande wake chama kianze kufanya maandalizi yote ya ujio wetu kwa upande wa Tanzania. Baada ya maandalizi yote kukamilika, tarehe kamili ya kurudi kwetu Itatangazwa rasmi.
Kwa kupata habari za siasa kitaifa na kimataifa, makala, historia za viongozi, hakikisha umelike, subscribe na kubonyeza alama ya kengele. Pia kwa updates zote tufuate kwenye mitandao yetu ya kijamii Facebook, Instagram pamoja na Twitter kwa jina moja la Paparazzi TZ. Asante.